Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza ameweza kukiri kwamba anaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Tanasha kuweza kurudiana na Diamond Platnumz.
Diamond.
Eh?
Inaonekana yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Kwa maanake tuanza kuamini huenda kuna kitu ambacho kinakuja kutokea.
Eh.
Sasa Zari inaonekana
Hmm? Lakini inavyoonekana sasa Zari Diamond kurudiana na Tanasha design kama inamuuma hivi eh?
Yeah, of course, yani ni watu unajua jinsi yeye mwenyewe tu hata moyo wake pia, japokuwa unajua yeye kidogo tunaweza kusema kwamba ashagatanguliza uzio, yani kujidefense toka zamani kwamba mimi siwezi kudiana nani na Diamond, na akipata mwanamke aoe tu, akiona kwamba hapa ananifaa nini, naweza kuishi naye aoe.
Kutokana labda na maneno ya watu au hata roho tu. Na Diamond aoe.
Mimi nimekuja kwa ajili ya watoto, ni kusapoti watoto wetu. Hii inaitwa co-parenting, yaani maana yake wanalea watoto kwa pamoja, wazazi wote.
Kwa pamoja, wazazi wote wawili kusaidizana.
Kwa maana yake hata akipata mwanamke mwingine sio shida. Sasa kinachokuja kuumiza ni hawa watu. Hawa watu wanakuja kuletea taarifa kwamba umeona wewe jisikiaje sasa hivi, wewe ukukumbatiwa, ona mwenzako akumbatiwa, akina Mange Kimambi anakazia. Si angalia Zari alikuja Bongo, lakini Diamond hakuwa na furaha kuwa naye. Mange Kimambi si kama shangazi yake.
Alikisema kama shangazi yake.
Angalieni kipindi wameenda kuangalia, wameenda mpilani kuangalia mpira wa Uwanja wa Taifa. Zari ndio alikuwa anaonekana kidogo ana shobo Mange Kimambi, yani yupo karibu na Mondi, huyu mwingine anaonekana yuko busy kabisa na mambo yake. Sasa hizo kitu ndio vinakuwa vinamuuma.
Inamuumiza.
Lazima ajisikia vibaya, yani kwa nini?
Labda naye akikumbuka moments anaona kweli jamaa alikuwa kama busy eh?
Yeah, of course, ila kweli eti kwa jamaa wanawake mimi nilikuwa naonekana nilikuwa najipendekeza kwake.
Eh?
Alafu watu wengine walikuwa wanasema hivi, Zari usirudi tena Bongo, Zari usiende tena Tanzania, ile familia sijui sio familia kabisa. Sasa sio familia ni nini sasa ndugu yangu? Ni familia.
Au ni ng'ombe.
Yani tatizo watu wanataka, si ndio watu wanataka eti kwa sababu wakionekana Mama Dangote yupo na NJ wanacheka labda na Tanasha, wanasema hivi, ona sasa unachofanya, yani Zari kule kwenye familia mimi utaniuzi kabisa. Sasa atakuuzi kivipi?
Sasa wale wengine wachukiwe.
Yani kwamba eti aje, yani furaha yao ni kwamba Tanasha kafika, mama asikanyage pale, asiende kumsalimia wala yote mtoto, ile ndio itakuwa furaha yao.
Okay.
Unaona sisi kipindi Zari amefika, alikuja akambeba akina NJ, akambeba Tiffah, alikuwa anapiga story, wanakula wote. Sasa Tanasha kaja mahaba kama yote kwa mama mkwe, imekuwa ni kesi.
Imekuwa kesi. Sasa hapa kuna huyu jamaa amejitokeza, by the way anajiita nani huyo? Fifen.
Si Fifen.
Anaitwa Fifen 01.
Okay.
Amekuja kusema kwamba our boss lady, bosi wetu.
Okay.
Bosi wetu umemuona amerudiana na yule binti wa Kikenya tena.
Anamwambia bosi wetu sasa.
Kwamba bosi wetu we, Zari the Boss Lady, umemuona?
Umeona?
Hajamtaja, akasema amerudiana na yule binti wa Kikenya.
Hajamtaja nani? Wa Kikenya unasemaje?
Yaani wote hawajawataja kwamba umemuona Diamond. Yaani huyu manake huyu anaweza akasema mahakamani akasema mimi sikutaja.
Sikutaja mtu.
Anasema kwamba bosi wetu we, Zari the Boss Lady, umemuona amerudiana tena na yule binti wa Kikenya.
Amerudiana wa Kikenya.
Zari the Boss Lady akaja akajibu kwa kusema kwamba mara ya mwisho niliona na lakini nimeshaachana naye miaka 3 iliyopita.
Huyo jamaa ambaye amerudiana na yule Mkenya.
Huyo jamaa. Yaani wote hawajatajwa ni nani ni nani.
Hakuna aliyetaja.
Ni kwamba bwana, mara mwisho niliona lakini nilishaachana naye miaka 3 iliyopita.
Miaka mitatu.
Sina shida naye kabisa.
Kwa maana yake miaka mitatu, of course mitatu yetu imefika sasa hivi. Ya sio 2021 ya mitatu, kwa sababu ikifika tarehe 14 rasmi tuna mwezi wa pili tunaamini mitatu imekamilika.
Rasmi ndo mitatu.
Zari anakuambia ameshaachana naye huyo mwana, huyu jamaa, hajamtaja jina, huyo miaka mitatu iliyopita.
Miaka 3 iliyopita. Kwa aendelee na maisha yake.
Aendelee na maisha yake mengine. Sio kwamba anaumia hiyo kauli, mbona mtu ambaye anaumia.
Lazima, lazima. Kwa nini asitoe baraka? Kwamba mimi bwana ni vizuri.
Ya, ni vizuri angeongea vizuri kwa sababu
Nilishaga sema aoe nini safi burudani.
Kwa
Ila huyu mwanamke ataingia live.
atakuja muda sio mrefu, mimi nakwambia, yani anajisikia vibaya sana. Kwanza maneno ya kinachosababisha ingie live ni maneno ya watu.
Yeah.
Watu wanamwandama kila kinachotokea sasa hivi, wanakuwa na compare Tiffah kufanyiwa hiki, kana, nani Zari kufanyiwa hiki, mwenzake alipelekwa hadi, amepelekwa hadi dina, wewe ukupelekwa, si mwenzako kapelekwa wapi kakumbatiwa, wewe kufanyiwa. Kwa maana yake yale maneno inasababisha Anakuwa anajaa sumu na yule mdada, yani nashindwa nini, bando ninalo ma wifi si huko ni free wifi, kwa nini nisiingie nikacheza nao watu ambao wanaendelea kuniongea? Lakini Zari the Boss Lady, kwa ushauri wangu, hata ukiingia live ndo kama vile Watanzania unawachochea wale ambao wanakuchukia, unawachochea tena waendelee, unaona ameumia, unaona kafanya hivi na hiki, watu unatulia kimya. Unajua kimya ni jibu moja zuri sana, watu wanakuongea wewe unatulia, yani unakuwa umeoa kabisa, unaweza siendelee hata kuongea, lakini ukiingia live kwa wachana ndo anasema kaumia, itakuwa ni hatari pamoto sana.
Itakuwa ni hatari sana. Lakini Zari the Boss Lady kwa hili jibu, binafsi hata mimi naona kama
Amelitoa kwa maumivu.
anaumia.
Kwa mfano kama jana ulikuwa unasema kwamba eti Diamond akimuoa Tanasha, Zari anaweza kaja akahudhuria kwenye ndoa. Hivi ndugu yangu ahudhuria hivi? Ulisema jana kwamba endapo Tanasha akiolewa na Diamond, Zari anaweza kapewa mwaliko akaja na yeye na kahudhuria.
Wenda. Wenda.
Ndugu yangu maumivu,
Ya dunia ni mengi.
Yani hapo ndugu yangu hapo pamoto sana hapo. Hapo pamoto sana. Yaani kuhudhuria aje aanze aangalie episode 60 wanakumbatiana, wanafanyeje, wanalishana keki ya mapishi.
Au jana kwa labda kwenye kamati labda ya soda.
Yaani akiwa kwenye kitengo cha kamati ya mapishi, pilipili ya kutosha kwanza, ili bibi harusi keki kwanza. Keki ya, hata mimi siwezi, yani mke wangu si ni, alikuwa ex wangu anaolewa na mtu mwingine, afu na miaka nikaribisha, afu nikapata kitengo fulani hivi pale, hata kama ni cha kuleta tu kusogeza kuni nini, wanachochea simu kaa, weka kuni mbichi, moshi tu, chakula kihivi, yani chakula kinanuka moshi, ili tu wanyoke wote kwamba aisee huyu jamaa.
Zidisha hata machumvi. Mwaga maji. Sasa unakuwa ni wivu.
Of course huwezi ukafurahia
Mtu mzima hutakiwi kufanya hayo.
mtu wako mpenzi, yani aliyekuwa mpenzi wako afu anaolewa, lazima ujisikie vibaya. Kwa hata Zari ndio maana majibu anayoyatoa inaonyesha kwamba huyu hapa mwanamke kuna kitu fulani ambacho anakipitia hakiko sawa.
Da.
Lakini inabidi tu akubali. Sasa tufanyeje ndugu yangu?
Kweli.
Inabidi ukubali yani na situation yenyewe, kwa sababu kashafanya hivyo, Mondi ndo hivyo, sija atakuwa kweli anarudiana naye au ndo hivyo tu wanalea mtoto, mafuraha kama yote inawezekana ndugu yangu. Kwa hiyo huwezi kumpinga.
Huyu hapa akaja akasema wa kwanza kwamba our boss lady, thank you for the information. Kwamba asante sana kwa taarifa au kwa habari hiyo. Anasema kwamba nilikuwa nimepotoshwa bwana, nilikuwa nikidhani nyinyi bado mko pamoja, sasa nimekupata. Asante sana, tunakupenda na Mungu akubariki zaidi. Sikia comment hizo za waja.
Kwa maana yake alikuwa anahisi kwamba bado wapo wote, hawajaachana, ndio maana alikuwa anaumia huyo shabiki yake, ila baada ya kugundua kumbe hawapo wote, akafurahia kwamba ya hatupo wote sasa hivi, amejisikia amani moyoni mwake.
Hawapo wote. Na muweza kuthibitisha mwenyewe kwamba tupo wote. Kwa huyu hapa amejisikia vizuri sana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady hasa exactly. Anasema kwamba ndio maana tunakupenda.
Mashabiki zake kwamba tunakupenda, kumbe umeshaachana naye, kumbe haina tatizo.
Anasema kwamba ndio maana tunakupenda kwa sababu ni uamuzi mwema. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.